Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji bana, leo nimekusogezea full interview na Hawa kutoka kwenye crew nzima ya Kipara, lakini pia Hawa alipata nafasi ya kufanya kazi na Kakoso, alipata kufanya kazi na Cram kama sikosei, huko kote alipita pita. Niko naye hapa, tutapiga naye story, tutafahamu vingi ambavyo tunatamani kuvifahamu. Kama mnakumbuka kwenye kazi moja ya Kakoso, Hawa aliishia katikati kwa kuwa kuna sintofahamu, watu wengi sana walikuwa wakimuulizia, mimi nikasema isiwe kesi, tutamtafuta. Kulikuwa kuna kaubize kake hapa kati, alisafiri, alienda kwao akarudi, sijajua kulikuwa kuna nini ama nini hasa kilipelekea yeye kupotea kwa muda mfupi. Kwa hiyo tuko naye hapa, tutapiga naye story, tutafahamu nini hasa kinaendelea. Mimi naitwa Lady na hii ni Mbengo TV. Niseme tu niko na Hawa, dada mrembo kuliko wote huko mjini YouTube. Dada, mambo vipi?
Poa, vipi?
Safi mzima?
Mimi namshukuru Mungu, sijui wewe.
Mimi niko poa kabisa, harakati za maisha zinasema.
Alhamdulillah zinaenda vizuri.
Kuna watu sana anamsifiaga Hawa macho yake. Macho ya Hawa ni ya brown. Mimi nasemaga ana macho ya paka. Akubali akatae ni ana macho ya paka na anajuaga anamuitaga Hawa macho ya paka. Sema hapa siwezi kumuita hivyo kwa sababu mtamzoea hivyo. Acha mimi nimuitege tu huko nje ya kamera.
Hapana, hata ukiniita hivyo sawa tu.
Si hapa si kwenye interview. Hiyo Hawa macho ya paka si nje, sio huku. Hapa kwenye interview tu tunakuita Hawa.
Hata sawa.
Ili wasije wakakuzoea kuita hivyo. Hilo ni jina lako la utani la nje ambao mimi na wewe tumezoeana.
Hata wakiita hivyo sawa, maanake ni kweli na macho ya paka.
Una macho ya nyau umekubali. Hawa wamekubali kwanza ana macho ya nyau. Okay, sawa. Kitu ambacho watu wanakipenda sana ni macho yako ya brown. Wanajivunia sana na macho yako. Nini ambacho unawaambia?
Mimi mwenyewe najivunia kuwa na macho kama haya.
Okay.
Ni watu wachache sana ambao wana macho kama haya.
Ndio. Ndio anamfanya Hawa anazidi kuwa mrembo zaidi. Tunakubaliana na hilo?
Kweli.
Ndio. Sawa bwana. Tufahamu Hawa, historia yako, jina lako halisi, ni mwenyeji wa wapi? Hii ni mara yetu ya kwanza tunafanya interview. Tukujue vizuri jina lako halisi, mwenyeji wa wapi, ikiwezekana miaka yako na ni mtoto wangapi kwenye familia.
Kwa majina naitwa Hawa Abuu. Ni mzaliwa wa Dodoma, ni Mrangi pia. Ni mtoto wa pili katika watoto wanne.
Okay.
Wa kike tuko watatu, wa kiume mmoja.
Huyu wa kiume ni wa mwisho au ni wa kwanza?
Ni wa kwanza.
Sema brother, vizuri umetangulia kuja kuleta watu wawe wastaarabu. Kwa hiyo tunaweza tukasema ni mtoto wa kwanza katika watoto wa kike.
Yeah, mimi ndio wa kwanza.
Okay. Na hao wengine ni vivuruge kama wewe, hao wengine ni wastaarabu.
Kwani mimi kivuruge jamani?
We bwana, ni mbele ya kamera bwana, tukitoka huku nyuma wewe ni mkorofi kushinda vitu vyote.
Jamani.
Niseme tu kwa subiri, subiri nitoe tabia yako. Jamani, Hawa ni mpole tena sana sana sana. Akiwa ndani ya kamera na nje ya kamera, ila kwa watu ambao wanakutana nao na anawajua. Hey, Hawa niulize ni mimi, Hawa ni kivuruge, Hawa ni anaongea, Hawa ni anamaliza maneno yote. Akikutana na watu unawajua, sio watu wote. Kwa sababu tumezoeana.
Kama wewe fresh kwa sababu tumezoeana, lakini siko hivyo kama unavyosema.
Ndio nasema. Okay.
Mimi ni mtu mpole jamani.
Kwa watu ambao umetuzoea ni mkorofi.
Hapana, inategemea. Ukiniletea ukorofi nitakuletea ukorofi. Ukija kistaarabu nitakupokea kistaarabu, ndio niko hivyo.
Sawa sawa. Sawa sawa. Tuanzie hapa. Historia Hawa kwenye sanaa ya kuigiza imeanzia wapi rasmi?
Mimi nimeanzia huku Kudaa.
Okay.
Nilikuwa napenda sana sanaa. Kwa hiyo nimeacha biashara zangu, nimeacha kazi zangu kwa ajili ya sanaa, nimekuja huku kwa ajili ya sanaa.
Okay. Na unafanya biashara gani?
Na saluni.
Okay. Unajua kusuka?
Na hapana. Mimi nachora hina na pamoja na makeup.
Okay.
Kwa hiyo nimeacha huko kazi yangu, nimekuja huku kwa ajili ya sanaa. Nilikuwa napenda sana sanaa. So kuna siku director Kakoso alinicheki DM, akaniuliza unajua kuigiza? Nikamwambia yeah, kutokana na muonekano wangu alivyoniona. Basi akaniambia unaweza kuja Dar kwa ajili ya kucheza Snake Boy. Nikamwambia yes, naweza. Akaniambia basi naomba uje kesho. Nikamwambia kwa kesho haitawezekana, labda unipe muda kidogo niweze kuweka mambo sawa.
Okay. Na nitafute na nauli pia.
Nikaweka nauli, alinitumia.
Kwa sababu kipindi hicho ulikuwa Dodoma.
Nauli alinitumia.
Okay, na bado ulikuwa Dodoma kipindi hicho.
Nilikuwa Dodoma.
Okay.
Nikaweka mambo yangu sawa, basi nikamcheki, niko tayari kwa ajili ya kuja, akanitumia nauli, basi ndio nikaja.
Okay.
Nikaja kazi yangu ya kwanza mimi kucheza ni Snake Boy. Ndio hiyo iliyonitambulisha.
Ndio zikafuata hizi zingine hizo.
Sawa sawa. Na kule Snake Boy ulipita pita sio sana.
Nilipewa uhusika mkubwa na nilikuwa sijawahi kuigiza, ndio mara yangu ya kwanza. Nilikuwa nahofia, lakini hivyo hivyo nikajipa moyo nitaweza, nitaweza.
Kazi yake.
Nikafanya.
Kipindi hicho sasa ndo Snake Boy iko hivi ya moto. Huko Dodoma mkikaa mnasema, ah, Clam mwigizaji mkubwa. Clam hivi. Kila mtu alikuwa anatamani kuingia kwenye crew ya Clam, kila mtu alikuwa anatamani kufanya kazi na Clam. To your side, for the first time umetafuta na Kakoso na anakuambia unakuja kuigiza Snake Boy, ilikuwaje? Ilikuwa season 2.
Yeah, ilikuwa season 2, lakini mi kiukweli nilikuwa sifuatilii sana hizi movie za YouTube. Nilikuwa sifuatilii. Kwa alivyoniambia Snake Boy ikabidi nianze kuuliza watu. Unaijua Snake Boy? Hey, ni movie kubwa sana hiyo. Nikamwambia kuna mtu ameomba niende nikafanye kazi naye. So niende, nikawa najaribu kuwashirikisha watu. Wakaniambia nenda, hiyo ni kazi kubwa. Ndio nikaenda.
Hamkuhisi majambazi?
Ila hapana.
Kuna watu wanaiba kupitia hivyo hivyo. Wanakuita njoo Dar, alafu mwisho siku wanakwambia ukifika Dar njoo toa milioni 3 ili uingie kwenye sanaa na nini.
Hapana. Sijui kwa nini sikuwa na hiyo fikra. Yaani sikuwaza hivyo. Nikajua tu huyu kweli ni, na niliingia kwenye akaunti yake kuangalia, nikakuta hizo behind the scenes za Snake Boy, nikaamini tu.
Okay. Sawa sawa.
Ndio nikaenda kwa mara kwanza, ila Clam nilikuwa namuona kwenye TV, I think ni hiyo hiyo Snake Boy. Nilikuwa naonaona tu. Kwa hiyo sasa nilipofika pale nikawa natamani sana kumuona.
Okay.
Nimefika sijamkuta. Nimekaa kama siku 3 hivi, na hizo siku 3 sikushuti. Maanake walikuwa wanaweka vitu sawa.
Okay.
Naye alikuwa hayupo siku ya kuja. Kakoso akaniita, akaniambia njoo uonane na Clam, ndio nikaenda.
Bosi.
Nilikuwa naogopa.
Nilikuwa natetemeka kwa mara ya kwanza kwenda kumuona tajiri.
Kwa mara ya kwanza nilikuwa natetemeka, nakwambia. Nikaenda pale akanitambulisha, huyu ndo msanii mpya, vipi, umempokea? Akasema ya. Ndio hapo nikaanza kufanya kazi.
Rasmi.
Yeah.
Na muda huo hamkuzungumza swala la mkataba, hamkuzungumza kipato, hamkuzungumza chochote.
Wakati huo nilikuwa sijazungumza chochote.
Okay. Mkaanza tu kufanya kazi.
Nilivyoanza kazi, baadaye ndo tukazungumza kuhusu malipo.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Sawa, sasa baada ya kufanya kazi ulipewa uhusika mkubwa mule ndani na ukacheza vizuri, mwisho siku ukaja ukapotea. Tukaja tukaanza kukuona kwa Kakoso rasmi kwa mara nyingine. Ilikuwaje? Kule kwa Clam ilikuwa tu mkimalizana na Snake Boy ndio mkataba wenu umeishia hapo?
Hapana, haikuwa hivyo, ila nahisi cast haikunihitaji hivyo.
Okay. Kwa baada ya hapo ikawa ndio umetoka kabisa.
Hapana, kwenye Snake Boy nikaja nikacheza sexy photo.
6 photo, yes.
Nilicheza. Kwa hizi zingine nahisi cast haijanihitaji.
Okay.
Hivyo.
Sawa. Tukaja tukakuona huko sasa kwa Kakoso.
Yeah.
Ikawaje tena kwa Kakoso? Maana kuna kipindi ulikuwa haupo. Nakumbuka mara mwisho nimezungumza na Kakoso, niliongea naye. Tajiri vipi fresh, nina shida na Hawa, nina shida na Mwasi, nina shida na Mzidole, nina shida na fulani fulani. End of the day akaja akaniambia Hawa hayupo, kaenda Dodoma, ana shida kidogo za kifamilia. Sikujua shida ni nini, ila nikamwambia okay sawa. Nikaishiaga hivyo, nikaenda nikafanya kazi na wengine. Hawa mpaka leo ndo nimekuja kumkamata hapa baada ya kumuona kwenye Profesa. Nini hasa kimetokea kwa Kakoso?
Hakuna chochote kilichotokea, ila tulishindwana tu.
Okay. Okay.
Hivyo.
Kwenye malipo.
Naweza nikasema hivyo.
Okay. Kwa maana mpunga ulikuwa unautaka Kakoso alikuwa hawezi kutoa. Au mpunga ulikuwa mdogo sana ukaona bora upumzike kutoka kwake.
No comment, no comment kwenye.
Unajua Hawa, subiri nikwambie. Bwana, mi napokea comment za watu wengi sana. Wengi walikuwa wanasema Hawa akiigiza na Kakoso anajiachia sana, Hawa akifanya hivi mbona kama wako kwenye mahusiano, kila mtu alikuwa anaongea lake. Lakini to my side nilikuwa namfahamu Hawa. Sawa, kwa sababu for the first time Hawa nimekutana naye ilikuwa ni tulivyoenda kufanya interview kule kambini kwa Clam, kama unakumbuka. Ile ndio ilikuwa mara kwanza tumekutana kule. Hatukuwa na ukaribu kivile, lakini appearance yako haukuwa mtu wa kuonyesha kwamba unaweza kuwa na mahusiano na mtu ambaye unafanya naye kazi. Na kama nakumbuka tulikuwa tuna kitu tunakijadili, ukaweka ili wazi, bwana mimi siwezi kukua kwenye mahusiano na mtu ambaye nafanya naye kazi. Tukajadili pale, tulikuwa tuko wasichana na sisi tukikaga tunapigaga umbea. Hasa jamani, nikijaga kwenye kambi zenu msinifundishe umbea, niacheni tu.
Maana nitakuwa nayatoa yote kwenye interview. Kama nakumbuka tulikaa tukajadili vitu vingi sana. Tukajadili ya hizo, tukajadili masuala ya kuigiza, tukajadili vitu vingi. Lakini sasa baadaye watu wakawa wanazungumza, unajua kila mtu anaongea la kwake. Wengi wakawa wanasema Hawa inawezekana akawa anatoka na mahusiano na Kakoso, kama vile alivyokuwa anasingiziwa Mwasi, Mwasi anatoka na Kakoso, Mwasi hivi. Maneno yalikuwa mengi sana, lakini nikasema hebu hili nilizungumze Hawa akiwepo. Kuna ukweli kwenye hili?
Hakuna ukweli wowote, yule ni alikuwa bosi wangu tu. Tulikuwa tu tunafanya kazi hivyo, lakini sijawahi kuwa kwenye mahusiano naye.
Okay. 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 Lakini watu walikuwa wanaongea.
Lazima wataongea kutokana na ukaribu. Mbona Mwasi anaambiwa anatembea na Kakoso?
Kweli. Anatembea naye. Sawa sawa.
Kutokana na ukaribu tu, na mimi pia ndio hivyo hivyo.
Sawa sawa.
Siko kwenye mahusiano naye na sikuwa kwenye mahusiano naye.
Sawa sawa. Moja kati ya kitu ambacho Kakoso alikiandika kwenye akaunti yake ya ilikuwa ni WhatsApp ile. Alizungumzia sana wasanii wakishajipata wanatoroka, si nani. Uli screenshot ile cameraman au hauna? Au screenshot? Bwana haja screenshot, lakini niseme maneno ambayo nakumbuka. Kakoso alisema wasanii wakishajipata wanaamua kuondoka, sio na nini na nini. Watu wakarelate wakajua kuna wasanii wengi sana wamechomoka kwa Kakoso baada ya kupata majina, na wewe pia walikuingiza. Kuna bifu lolote between nyinyi wawili?
Hapana, mimi sina bifu naye.
Okay, na mnawasiliana?
Tunawasiliana.
Okay. Ikitokea na kuhitaji kwenye kazi zake uko tayari?
Nitafanya kwa sababu sina bifu naye lolote lile. Kwa yake.
Na mpunga uongezeke, sio ule wa mwanzo.
Hapo no comment.
Mtazungumza hapo sasa. Sawa sawa. Lakini watu wanatamani ile bondi, wameizoea kule.
Soon nitarudi inshallah, Mungu akipenda.
Ni kitendo cha Mungu, tumuombe uhai Mungu. Sawa sawa. Tumalizie na Kakoso afu tuje tuingie kwenye kwa Kipara, kwa maana ya profesa, maana huku ndo tumekuona sasa. Kule kuna kazi iliishia katikati na kasi yako kaiua kabisa. Hujahisi labda ni kama kukushusha ama ni kweli ulienda Dodoma?
Labda niseme kutokana na changamoto nilizozipata.
Okay.
Niliibiwa chaneli yangu, TikTok yangu na Instagram. Kwa hiyo, lakini kwa bahati nzuri Instagram nikafanikiwa kurudisha. Hivi vingine sikuweza kufanikiwa. Hiyo YouTube iliniumiza sana. So nikashindwa kuendelea na kazi, nikarudi nyumbani kwa ajili ya kwenda kutuliza akili, nirudi nianze tena upya.
Kumbe vile vitu vilivyotokea hapa kati ndio ikasababisha huko. Kwa hiyo ndio ikasababisha mpaka wakukufuta kabisa kwenye casting.
Sio kunifuta, ila sikuwepo kwa kazi.
Au kukutoa. Niseme walikutoa, kazi ibidi wakutoe.
No. Sikuwepo kwa kazi, lazima iendelee. Kwa nirudi Dodoma huku kazi lazima ziendelee, ndio maana wakaendeleza.
Sawa. Sawa bana. Lakini hamna ugomvi wowote.
Mimi sina ugomvi naye.
Mara mwisho kuongea naye lini?
Sikumbuki.
Bwana. Eti akumbuke. Hawa ni mwongo.
Sikumbuki na nahisi ni bwana, mimi sikumbuki kweli mara mwisho lini.
Inaweza ikafika mwaka, miezi 8.
Mwaka ufiki. No, kwani unataka kujua iko?
Nauliza tu.
Labda mwezi.
Mwezi.
Kitu kama hivyo.
Okay. Na kwa nini hujawasiliana naye? Pengine anakutafuta huko, mrudi kwenye kasi zile tushazizoea.
Amna, akinitafuta atanipata. Mimi nipo tu.
Okay.
Na kambini kwetu na kambini kwao ni majirani. Kwa akinihitaji muda wote atanipata.
Okay. Sawa bwana. Tutoke hapo Hawa. Turudi huku kwa ndugu zako. Sasa kwenye Profesa. Baada ya muda mrefu ukimya hapa na pale, tukakuona rasmi umeingia kwenye Profesa. Tuanzie hapo. Nani alikutafuta? Ni Kipara mwenyewe baada ya wewe kurudi ama ulimuomba Kipara ili uingie kwenye Profesa? Okay.
Kipindi niko Dodoma, kutokana na hizo changamoto zilizotokea, akanipigia simu, akaniomba tuje tufanye kazi. Kwa hiyo nikaja.
Okay. Kwa maana wewe ulirudi kwa sababu Kipara alikupigia simu.
Na ndo. Yeah.
Sawa sawa. Na umerudi umepewa uhusika mkubwa. Watu wanamuona Hawa kwa nafasi kubwa sana, kila sini ambayo inapostiwa lazima Hawa awepo humo ndani.
Yeah, kutokana na labda na kasti pamoja na uchezaji. Ndio maana nimepewa uhusika mkubwa.
Okay. Sawa sawa. Natamani nifahamu kitu kimoja.
Hii nafasi ulioipata sasa hivi huoni kama inamtengeneza Hawa mpya? Pengine tutegemee kumuona Hawa akirudi kwenye nafasi fulani, atengeneze kazi zake na yeye arudi kwenye nafasi yake.
Inshallah itakuwa hivyo.
Kwa maana kuna vitu tayari unavipika.
Yeah.
Okay.
Kuna vitu hata hivyo mabosi zangu wananiandalia.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Tuzungumzie ndani ya Profesa kidogo tu. Kumjua mdogo wako ni mchawi, anajihusisha na masuala ya ushirikina, kwako umejisikiaje?
Nilijisikia vibaya, niliumia sana.
Okay.
Mdogo wangu mtu naishi naye kuja kugundua ni mshirikina. Alafu mwisho wa siku kumbe nataka nitolewe kafara, mimi sijui.
Okay.
Nimekuja kugundua dakika za jioni kabisa. Afu kaenda kunificha kwenye mapango, naishi mwenyewe. Inaumiza.
Sawa sawa. Kuna kitu ushajifunza tayari kupitia Profesa?
Yeah.
Nini hasa umejifunza kwenye maisha yako, ama kuna kitu ambacho kinatokea ndani ya Profesa umewahi kukutana nacho?
Kwa kukutana nacho sijawahi, ila nimejifunza
Tusi?
tusiwaamini sana. Yaani tusiwaamini sana ndugu zetu. Hivyo tu. Na maneno tunayoyasikia kwa watu inabidi tuyachunguze na tuyafanyie kazi pia.
Okay. Sawa. Niseme tu neno moja kwa mashabiki zako, nini unawaambia hawa?
Jamani, nawapenda sana. Muendelee kunisupport hivyo hivyo. Najua mnanisupport kwa kiasi kikubwa sana. Muendelee kunisupport hivyo hivyo, nawapenda sana.
Okay.